Wewe mwenye kipato leo ambaye Mungu amekufungulia, wakati ambao kila unachokifanya kinakubalika na kinakwenda vyema katika riziki zako, hebu watazame wale ambao wana uhitaji wa kutimiza majukumu yao kupitia kipato chako na uwasaidie. Nenda wafuate, mwambie imamu, shekhe, nimekuja, una watoto wangapi unasomesha? Wanasoma shule gani? Vijana wangu mimi wanasoma katika international school, wako wanasoma wapi? Na ukitazama maimamu wengi vijana wote wanasoma mashule ya kawaida. Msaidie, mwambie bajeti ya watoto wako ipo kwangu mimi, lini unakusudia kwenda kuwafanyia mahitaji yao? Kusanya, mpe, mwambie nenda kafanya, au mwambie niletee au vijana nikawafanyie mahitaji yao. Usisubiri akungojee baada ya sala akufuate shekhe, nina shida na wewe. Ukisogea mbele yake akuombe kile ulichokuwa nacho, na wewe umjibu kwa sauti kali. Mashekhe huwa tunawaambia mwe mnafanya kazi nyingine bwana, sio kuswalisha peke yake haitoshi. Usisubiri hilo, mfuate umsaidie kila alichokuwa nacho.